The residents in Embakasi East are calling on the National Lands Commission to intervene after a public land designated for the construction of a court, chiefs and police station was allegedly grabbed by a private developer. Residents who have been on the lookout of the public utility land say that for a while now they have been forced to deal with an unidentified people who came at night to place beacons in the said land. The residents who have been following up on the matter with the sub-county security team say that if the Lands Commission will not iron out the matter, members of the public will be at risk of insecurity cases.
Ikiwa ya community, haikuachwa ikiwa ya mtu individual. Na huyo mtu ambaye anasema yeye ni director wa Njiru Githunguri, sisi tunamjua akiwa kama grabber, kwa sababu katika hizo parcels za Mihango kuna mahali pia familia yake imejenga.
Wakaaji wa Mihango wakaamua kuchanga pesa ili wajenge maofisa mahali pazuri ili wapate services. Tunasema hivi, kama serikali itatusikiza, ambapo ati hawa pia wanakoliwa na land grabbers kunyang'anya sisi haki yetu, tutaandamana, tutafunga Kangundo Road na bypass yote.
Tusipojenga police station hapa kwetu, wahalifu watakuwa wengi na tutashindwa kuishi katika hii Mihango. Tumewekeza pesa zetu millions and millions, tumejenga Mihango. Ilikuwa haina watu, saa hii iko na watu, ilikuwa haina barabara.
But there are people who are purporting, who are using, and I think they are using some officers, senior officers in the government to threaten the residents.
Now, as the 73rd